Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Swala la Harmonize kupambania nafasi yake ya pili kwa Kajala Masanja bado linaendelea, na nikukumbushe tu kwamba kuhakikisha kwamba msamaha wake unapatikana kwa wakati, Harmonize amejitahidi kutumia kila nafasi ambayo anaweza kufanya jambo basi anafanya kumwaminisha Kajala Masanja kwamba ebana, ninachokifanya mimi namaanisha na msamaha ambao ninauomba ninamaanisha. Tunafahamu kwamba Harmonize aliagizia gari aina ya Range na tayari zipo zote pale nyumbani kwake. Umeona kuna Range nyeupe lakini pia kuna Range nyeusi. So kuna Kajala 1 na Kajala 2 na zote zikiwa ni zawadi kwa huyo mpenzi wake Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba Harmonize alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Kajala Masanja, lakini baadaye kidudu mtu kikaingia katikati, kila mmoja akachukua 50 zake. Sasa Harmonize baada ya kuruka kwa Brianna amehangaika huku amehangaika huku, akaona hata yani pale kwa Kajala Masanja ndio ilikuwa sehemu sahihi. So Harmonize akawa amegeuka nyuma, umeona amepiga hatua nyuma na kurudi tena kwa Kajala Masanja na kutaka msamaha kwa ajili ya kutafuta furaha yake, kwa sababu yeye anaamini kwamba kwa Kajala Masanja ndipo ambapo furaha yake ilipo. Sasa mpaka sasa hivi Kajala Masanja hakuna ambacho amekizungumza, na inavyoonekana kama vile hajali chochote kuhusiana na Harmonize ambacho anakipitia kwa jinsi ambavyo inavyoonekana. Yani haonyeshi kama yuko tayari kurudi kwa Harmonize, wala haonyeshi chochote. Yani yupo tu, sijui unaelewa. Yani hakuna chochote ambacho kinaonyesha kama yuko tayari kurudi kwa Harmonize. Lakini Harmonize hajachoka. Kadri siku zinavyozidi kwenda, na ndivyo ambavyo amezidi kufanya vitu tofauti tofauti kumwaminisha Kajala Masanja kwamba anahitaji msamaha wake na ameshatambua kosa lake ambalo amelifanya kama binadamu, hivyo anahitaji msamaha na kuweza kurudisha mapenzi yao. Sasa yale magari ambayo Harmonize aliyanunua kwa ajili ya Kajala Masanja ameyatumia, umeona, na anaendelea kuyatumia. So kuna video ambayo aliposti ikimuonyesha akiingia kwenye gari na kuelekea gym kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini haikuishia hapo tu. This time tena baada ya kutoka mazoezini ameposti akiingia kwenye gari Range nyeusi ile pale ambayo imeandikwa ni Kajala 1, umeona, alafu akaambatanishia na maneno ambayo yanasomeka kwamba my woman car are so sweet than mine, yani my woman cars are so sweet than mine, kwa maana ya gari za mwanamke wangu ni tamu na ni nzuri sana, yani akikaa mwenyewe na kwa comfortable ni ana enjoy kuliko za kwake. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo ameambatanisha kwenye hiyo video ambayo ameposti kupitia Insta story yake. Umeona Sasa wewe ni tekniki gani ambazo huwa unazitumia kuomba msamaha kwa mpenzi wako pindi ambapo unamkosea? Na je, huwa inachukua muda gani mpaka mpenzi wako kukubali msamaha wako? Inachukuaga muda gani? Nishushie hapo kwenye comment, pengine itamsaidia Harmonize. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivyo faida, go by the name Rama. Enjoy till next time. Bye.